Na mambo ambayo ni yamenikumbusha wakati natafakari swala hili la 4Rs. Nikafikiri vitu vingi tu hasa katika mabadiliko ya mifumo. Nataka nitumie mfano wa kutaka mabadiliko ya katiba, na mimi nayataka, lakini najiuliza kila nikisoma katiba ya leo, kwa sababu mimi ni mpigania uhuru wa wanawake, swala katika aya ya 12 na 13 imesema binadamu wote ni sawa. Hivi kwa nini sisi hatuko sawa? Sasa hiyo katiba inayotafutwa itaniondolea hilo tatizo? Lazima tuende zaidi ya hapo. Katiba tu bila kuwa na mwelekeo, tunaweza wengine wakadidimia zaidi. Nataka nitoe mfano mwingine ambao niliona ulikuwa mwepesi lakini ulitusaidia. Wakati ule wa rais wa kwanza, baba wa taifa, alikuwa anazungumzia usawa na anaenda kwa vitendo. Kwa mfano, alikuwa kila Mei Mosi anatamka tofauti zilizoko, jinsi tofauti ya mapato, yaani ile kutokuwepo usawa wa mapato tulipofika. Ilikuwa tusaidia. Anasema mwaka huu alikuwa hapunguzi mishahara, ilipokuwa alikuwa na wavuta walioko chini kwenda juu. Hiyo si mnaiona inajenga, tulishafika 9% tofauti wakati anaondoka Mwalimu. Hakuna tena jambo hilo halikufanyika. Kwa hiyo mimi nataka kusema tutafakari zaidi ya vitu vichache vichache. Tusipotafakari kwa ujumla wake tunaweza tukakwama sana. Kwa hiyo mimi bado katiba naitaka, lakini katiba ambayo kama ya sasa inasema binadamu wote ni sawa na bado sijawa sawa. Na hata hivyo tunashukuru ya kwamba rais amefanya kazi kubwa kufanya angalau watu wengi walikuwa na kigugumizi, ataweza huyu mwanamke ataweza, lakini amefanya vitu vinaonyesha anaweza. Sasa mimi katiba for the sake of it, kwa kweli lazima mnieleze inaandikwaje, mkakati wake ukoje, na vitu gani ambavyo vitazingatiwa katika hiyo katiba mpya. Mimi nitashukuru sana kuona tofauti itakayoingiza na sisi tuwemo katika usawa ule wa Mtanzania.
Asante sana.
Jambo la mwisho nataka niseme hivi, watu wengi, mimi juzi nimefanya experiment, tulikuwa watu kama 20 hivi tumekaa tunakunywa vibia vyetu. Nikasema jamani, mwenzenu mimi naenda kwenye 4R. Watu wanauliza ndio nini? Ikanipa jibu, tena wasomi, ikanipa jibu, ipo kazi ya kufanya. Mimi nataka nirudi nyuma, mtanisamehe ni mzee. Sisi elimu ya watu wazima ilituokoa. Kila jambo tulikuwa tunapeleka kwenye madarasa ya elimu ya watu wazima. Sasa hivi tukishazungumza hapa tunajipongeza, tunafikiria tumefanya kazi, bado hatujatafuta njia ya kuondoa 4Rs, zisiwe 4R za Mama Samia, ziwe 4R za Watanzania. Na ukitaka kufanya hivyo ni mkakati mkubwa, kwa sababu lazima pia uangalie matumizi ya lugha. Tumeamua dunia nzima Kiswahili ni lugha ambayo inatumika sasa AU inatumika Umoja wa Mataifa, kila mahali. Lakini sisi bado tunapata kigugumizi kutumia Kiswahili fasaha ili watu wote wafikiwe Redio ikizungumza kila mtu anaelewa nchi nzima. Kwa hiyo mimi nataka kusema bado kazi ipo. Tukiondoka hapa, hii kazi haijakamilika. Tumejifurahisha sisi tuliokutana hapa, lakini kuna watu nje